Yo, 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 kama kawaida leo tuko Brampton. Tuko wapi mazee?
Brampton,
Brampton City.
Wanangu tuna upendo, tumetoka Toronto.
City of Brampton. Yeah.
Tumetoka Toronto mpaka Brampton. Hebu onyesha kidogo Brampton ile pale. Waione. Ehe. Tuko City of Brampton, huku kunajulikana kwa Wahindi. Na leo bwana niko special na Double Mtanzania, one of the best reggae artists tuliye naye ambaye ana represent kwa hapa Toronto, kwa hapa Canada.
Yeah man, yeah man. Yeah man.
Wewe ndio umeshikilia.
Yeah.
Alafu tuko na DJ Fizzy kama kawaida.
Yes, sir.
Say hala DJ Fizzy.
Mambo vipi? What's good, my people?
Wewe sio mtu wa mambo mengi, si ndio?
Hapana. Mimi siongeagi sana.
Upendagi tu kuongea ama una ya kuongea?
Mimi ni mtu wa action. Nafanya action kazi.
Eh bwana.
Yeah.
Fizzy, leo umekuwa ukipiga katika show kubwa. Hii ni sio show, niite business conference. Mimi nifikiri unapigaga club tu, kumbe hadi huku huko.
Yeah. Mi anywhere. Opportunity kinipeleka naenda. Mi huwa sichaguagi kazi.
Wewe ushawahi kumuona DJ amevaa suti?
Ah, ma DJ of course wanavaa suti ila mara chache.
Yeah, suit.
Mara chache.
Huyu sijawahi kumuona amevaa suti.
Oho.
Leo nitegemea kama DJ atakuwa amevaa suti kwa sababu hii ni corporate event, brother.
Yeah. Unajua nini, mimi nilichelewa kuja.
Oh.
Ndio maana. Yeah. Unajua,
Nilivyoona tu gari yako pale nikajua mambo ndio hayo, mambo ndio mwake mwake. So katika siku ya leo tunaenda kuongea tu mambo machache kwa sababu hii interview sio ya muda mrefu sana. Event ya leo umeionaje?
Leo ni corporate event na nimepata vitu vingi kwa sababu nimekutana na watu tofauti tofauti. Hawa watu wengine sijawahi kuonana nao, sio kwa sababu sio watu ambao wanaenda sana kwenye events ambazo tunakuwa tunafanya, hata time yenyewe hawana.
Yeah. Hata muda hawana.
Kwa hiyo nimekutana nao, tumebadilishana ideas, tumebadilishana contacts na nimeona vitu ambavyo wanavifikiria, wanavifocus.
Ndio.
Wengine ni watu ambao wameinvest time yao muda mrefu hapa kwenye kufanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenijenga sana leo honestly, kama artist, kama mfanyabiashara, ni kitu ambacho kimenifungua.
Exactly.
Kwa hiyo big up kwa Shebi na CBEX, of course CBEX.
Shebi ndio ameandaa.
Kwa hiyo
CBEX ina maana gani?
ni Canada East African wafanyabiashara kutoka Canada na East Africa business na
It's something to do with business na nini.
entrepreneurship, yeah, something like that.
Hapa ingekuwa imeandaliwa show ya taarabu tungejaza.
of course.
Lakini tunaongea kuhusu masuala ya business.
Yeah.
Watanzania wengi mambo haya hatupo kabisa, unajua.
Yeah.
It's not our thing kwamba tupo. Wakenya wamejazana humo, Wasomalia wapo humo, Waganda wapo, Watanzania sijaona wengi sana.
Of course. Yeah, sijui changamoto ni nini kwenye kufikiria fursa mbalimbali ambazo zinakuwa kwa sababu hizi ni fursa unajua.
Exactly.
Kwa hiyo tunapokuta kama ni fursa basi tunatakiwa tuhakikishe tuna attend kwa sababu kuna vitu vingi vitakujenga. Kama ulikuwa hujafikiria kuwa entrepreneur, then ukitoka hapa unaweza ukafikiria idea ya kufanya kuchukua vitu, kusafirisha, kupeleka Afrika, kuconnect na mataifa mengine mbalimbali, then inaweza kukujenga.
Ndio. Ya.
Yeah, mimi naona nafikiri tunatakiwa kuchangamka tu.
Kama vikao na meetings kama hizi zitaendelea kuwa hivi, unatuona wapi Watanzania?
Kiukweli kama tutakuja kama tulivyokuja leo baadhi yetu, basi tutaweza kuconnect na kufika mbali zaidi, kwa sababu tunahitaji kuconnect na watu tofauti tofauti, itatujenga. Unajua, mara nyingi ni watu ambao tumekuwa tunajifungia sana na kujiweka nyuma, hata katika matukio tofauti tofauti.
Ndio. Tuna uoga.
Yeah, watu hawana guts za kujaribu kuthubutu kwenda kufanya vitu. Kwa hiyo
Sometimes kabisa hata Kiingereza labda kwa sababu Kiingereza hata hatujui, lakini sijui ni uoga, sijui ni nini, na mimi sielewagi. Inakuwaga ni nini kwamba wabongo hatuwezi tukashiriki katika vitu vya msingi kama hivi hapa ambavyo vingetujenga, ambavyo vingetusaidia sana. Nije upande wa Fizzy.
Yes.
Fizzy, wiki umekuwa na show ngapi?
This week nilikuwa na show tatu. Jana, leo na Friday. Yeah, jana nilikuwa na wedding Niagara Falls.
Niagara Falls.
Yeah.
Unavyoendaga kuna hizo show unakula bure?
Chakula bure, kunywa bure. Yeah.
Oya, tuwe ma DJ.
Tubadilike career.
Life is good, man.
Tubadilishe career tuwe ma DJ. Kwa hiyo mnakula bure, unakula bure, unakunywa bure na hapo hapo bado unalipwa still.
Of course. Yeah. Na unalipwa on top of that.
Eh bwana.
Yeah.
Ukimwangalia Double in 2 years time unamuona hapa kwa career yake na speed aliyokuwa nayo.
Yeah.
Umemwona alivyokuwa ana perform kwa Harmonize.
Yeah. Kwa Harmonize, yes.
Eh bwana, big up sana.
Ah, nashukuru sana. Mimi always I kill. Nikifika sehemu lazima niumize. Yaani hiyo ndo principle.
Aliimba utafikiri apumue.
Yeah. Yeah. Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Sio kama wale wa Banapua.
Ah,
Yeah.
Uliperform,
naam.
show yako ilikuwa na energy.
Kabisa.
Ulikuwa na energy fulani hivi.
Na in fact kuna hii video tutaionyesha pia show yako hapo. Ulikuwa na bonge la energy fulani. Yani mimi nikasema okay, this is the real Dabo. And I think mimi naona kama hatujakutendea haki kwa events tunazokualikaga sisi.
Ndio, ni kweli. Umeamini hicho kitu.
Ah, si nimeona.
Tunatakiwa tufanye kitu kikubwa zaidi.
Yani hatujakutendea haki kwa sababu wewe unatakiwa upige, wewe unatakiwa upewe drumist, upewe nani, wote wawepo pale, uwe kama na full band.
Exactly. Kabisa.
Afu upige show ya maana.
That's it. That's me.
Wewe ndio unachotakiwa hicho hapo.
Yeah.
Tukisema tumweke huyu hapa afu upige playback, huyu ataanza hiyo haifai kwenye reggae, inakuwa inazingua.
Yeah, kabisa.
Unaona? So kwa kusema hivyo, sisi kama mapromota nadhani pia tunajifunza mengi na tunabadilika katika mengi.
Ndio.
So tutaanza kubadilisha pia mwelekeo wetu na kuanza pia kuchange mindset zetu na kuona kwamba we do something different next time tunapoalika wasanii na vitu kama hivyo. Mungu atusaidie atuwekee wepesi, maybe tuweze kufanya vitu vya msingi zaidi. So wape shout out, toa shout out kwa ma DJ watatu ambao unawakubali hapa Toronto, ili nao wakiona interview hii waweze kujua kwamba okay, someone is appreciating us.
Yeah.
Huko na we Nasra, njoo huku nawe utusalimie. Toa nani?
Yeah, kwanza nataka kabla sijatoa shout out, nataka niseme of course sitaki nimweke like every DJ ana talent yake, umeona, na kila performer pia ana talent yake. Kwa hiyo shout out kwa kila mtu ambaye anafanya yuko kwenye industry, kwa sababu ni industry ngumu sana. Yeah, you get my point. Kwa hiyo siwezi nikampa shout out.
Ama unaweza unawapa promo.
Ah, sio kwa promo, yani sitaki na nani, yani sijui, yani sijui nisemeje, you know what I mean? Lakini DJ wote.
Toa shout out, toa shout out, toa shout out, toa shout out.
Okay, shout out to DJ nimesahau jina yake da. Click.
Umesahau mpaka majina.
Sijalala hapo. Oh yeah, shout out to Click.
Wasalimie watu.
I want to give a shout out to nani Flowmaster, and I want to give a shout out to all the other DJs doing this work.
Kwa hapo umemtaja Click, umemtaja Flowmaster.
It's not easy. Yeah. Na wengine wote.
Mshikaji wako Gabu.
Akabu pia, yes. Na also all these DJs umeona. Mimi sina competition.
Okay.
Kwa hiyo yani yeah.
Much love kwao, tunawapenda sana, stendi kwa kukamua.
Yes.
Tuko na mrembo hapo naye tusalimie naye.
Yes.
Mambo vipi?
Poa, naitwa Nasra.
Unaitwa Nasra. Nasra, uko Diasporatz. Kitu gani unaweza ukasema? Unashauri nini waimbaji waliopo hapa wa Tanzania ambao umeshawahi kuhudhuria event zao, mmoja wapo akiwepo Dabo? Unamshauri nini?
Nawashauri kufanya promo ya kutosha, vitu ambavyo tunakuwa nakuwa tu nani, promo zinakuwa hazitoshi.
Promo zinakuwa hazitoshi.
Ndio,
Kwa tuweke nguvu kwenye promo.
nguvu kwenye promo.
Nasra, wewe nimekuona ukisupport event zetu na hustle zetu kwa muda mrefu sana. Mimi nimeona zaidi ya event kama tatu. Taarabu alikuwepo, juzi alikuwepo na nyingine nyingi tu umekuwa ukitusupport sana.
Yeah.
So mimi nakupa big up na much love kwa hiyo.
Nashukuru sana, asante sana,
Thank you so much. Asante kwa kuwa nasi. Tulikuwa tumekuwa hijack tu.
asante sana,
Tunaendelea kuwa. Huyu anaitwa Nasra Mkanada huyu.
asante, shukrani.
Asante sana. Much love kwa wote mnaotutizama. Asanteni sana kwa upendo wenu. Tuko pamoja kabisa. Tuko Diasporatz, tuko na Dabo Mtanzania, tuko na DJ Fizi pamoja kabisa.
Bless, bless.